Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tulivyokuambia, hii ni series ambayo inaendelea, so kaa karibu na sisi kupata uhondo. E bwana, kitu ambacho sasa hivi kimetaradadi, kimeshika hatamu kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na ili gumzo ambalo lilikuwepo toka jana kwamba why familia ya Mama Diamond design kama bibi mtoto kamtenga au kamsusa mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sababu yeye mpaka sasa hivi bado hajamposti. Lakini sasa kikubwa zaidi tumetoka kukuletea story ambayo inamhusu mwanadada Esma Platnumz kwamba huyu bwana yeye amemposti Dylan. No, amemposti Nillan.
Nillan ya.
Unaona, amemposti Nillan na akasema kwamba hivi unajua kwamba wewe ndo namba moja. Wengine wote watajizungusha zungusha, lakini wewe ndo nambari moja ambaye tunakufahamu kwenye familia ya Mama Dangote.
Ndo namba moja.
Wewe ndo nambari moja wetu. Unaona, sasa kwa kweli baada ya kuposti hivyo tukaweza kukuletea story kwamba Hamisa na Esma bwana kamposti mtoto wa Zari ambaye ni Nillan, kasema yeye ndo namba moja mtoto wa kiume kwa Diamond.
Yeah. Moja, mtoto wa kiume wa Diamond.
Na kweli ukiangalia Nillan ndo mtoto wa kwanza wa kiume kwa Diamond.
Yeah. Yeah, sure.
Unapata vizuri? So comment za watu hapo zilikuwa ni nyingi sana. Tumekusogezea baadhi ya comment za watu kutoka kwenye ile posti. Watu wengi wanasema oh, mara mtoto anafanana sijui na Ivan, mara oh sijui nini, mara sijui nini nini, unajua zile. Kwa kweli mashabiki walitiririka vitu tofauti tofauti. So kitu ambacho watu wengi wakatafasiri ni kwamba wanafanya kama vile kumkomoa kwamba hapa tayari zimeshapatikana timu Hamisa na timu familia ya Mama Diamond.
Yeah, kweli.
Timu Hamisa na timu familia ya Mama Diamond. Kwa hiyo wale timu Hamisa wanakuwa wanafanya kama vile kuwakomoa kwamba oh, mbona hata huyo Nillan mnasema sijui wa kwenu, mbona anafanana na Ivan, unajua zile.
Yeah.
Mbona sijui anafanana na marehemu Ivan sijui nini.
Okay.
Mnasema ni wa kwenu lakini si hata uhakika sijui, unajua zile. Mambo kwa kweli ni mengi ambayo yaliongelewa mitandaoni. So baada ya Hamisa kuona kwa baada ya huyu Esma kumrazi, baada ya Esma ambaye ni dadake Diamond kuona kwamba comment za watu zimekuwa ni nyingi sana alafu negative, ikabidi afanye kitu kwa mtoto wa Hamisa Mobetto.
Nyingi sana. Yeah, kwa sababu hizi comment ni toka jana.
Yeah.
Toka jana alipomposti akasema mtoto ya Mobeto. Unaona? Watu walikuja waka comment pale, kwa nini unamuita Mobeto, si mtoto wa Mobeto, wakati baada ya kumtagi Diamond na Hamisa Mobeto wenyewe, lakini vitu kama vile wakamlaumu sana shangazi mtu.
Au kama labda uliamua labda kutaja kiukoo, ungetaja mtoto Mobeto na Mzee Abdul.
Na Mzee Abdul. Sasa yani jinsi walivyokuwa na comment na wanamshambulia, wanamwataki Esma. Sasa nafanyaje sasa ili kutoka kwenye hapa huu mchakato wa nani ili beef la wananchi kuniandama. Baadaye amekuja mposti Nillan, tena maneno yakaendelea. Unaona jana ukuweka maneno mazito kwa mtoto wa nani wa Hamisa Mobetto, ulimtaja tu kama vile nyepesi sana.
Eti caption ilikuwa nyepesi.
Kwa yani kama kuna ndugu wote au ni utafiti wa mambo.
Watu ni wajinga.
Sasa amuona isiwe kesi na ameposti picha nyingine kama vile lisali moja karibia mawili ya Nillan, aliweza kuposti na akaandika maneno mazito nini na akamsifia kwa unajua kama ni namba moja, vitu kama vile. Comments zikazidi zikaendelea kuwa ni nyingi sana kumlalamikia kwa nini hujamposti mtoto wa Hamisa, mnafanya vitu kama vile. Sasa ameona isiwe kesi, kwa nini niendelee kusumbuliwa kutukana wakati naweza tu kumposti hata ikashinda hata leo hapo baadaye nikafuta.
Ya, hao anaweza asifute.
Hawa asifute.
So ameweza kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto akiwa kwenye farasi na kuandika kwamba oho, huku Dylan naye kapanda farasi. Jamani, jana ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa watoto wetu wote. Mko happy. Asante mama zetu kwa kuwakuza na kuwalea vizuri. Anasema kwamba mnajua auntie love you all, kwamba unajua shangazi yenu anawapenda nyie wote.
Anawapenda wote. Akabidi aongee kwamba asante mama zenu kwa kuwakuza vizuri. Amesema mama zetu, akawa anamaanisha nini? Akawa anamaanisha mama zenu kwa kuwalea vizuri.
Kweli.
Akasema unajua shangazi zenu anawapenda wote. Kwa maana yake hiyo shangazi zenu anawapenda wote, sio kama anawabagua. Kwa sababu ya comments zile za watu, kwa hiyo imekuja ameibidi saongee hivi kwamba shangazi zenu anapenda wana wote bana, sio mseme nini, labda watu mashabiki mseme nani, anawapenda kweli wote.
Anawapenda. Kweli.
Ya, anawapenda wote.
Na unajua kitu kimoja ambacho mimi nataka nizungumze ni kwamba watu timu ndo yani ule utimu ule ndo unaweza ukachochea vita au ule utimu ndo unaweza ukamaliza vita.
Kabisa.
Yani utimu ndo kila kitu.
Sana.
Unaweza ukaleta utimu kwenye mishe fulani ambayo ilikuwa ni ndogo ikakuwa kubwa sana, ikawa kubwa mno.
Afu kubwa sana kabisa.
Unaona kama hii hapa hivi story ambayo tunawasogezea kama vile series, kwa sababu sasa hivi bwana ndo kitu ambacho kinataradadi na kuzungumzia mitandaoni. Hii story ni toka jana.
Yeah.
Mtoto wa Hamisa amekuwa mtoto wa Hamisa. Lakini sasa Mama Dangote ni supposed jamani.
Ili yaishe kwa sababu
Yaani unajua wani
unajua ya mambo Mama Dangote sio kwamba hayapati, anayasikia kabisa, lakini anachokifanya anakaa vile kupotezea. Kwa sababu nakumbuka kwenye comment anayaona.
Kweli.
Kwa sababu uje kuangalia kwenye comment wamecomment watu wanamlalamikia.
Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi huyu mtoto mwingine sio mtoto, si vitu kama vile. Unakumbuka kipindi kile amemuita Tom Kaka kichwa kikubwa, watu wakamtukana. Wakasema hata kama mtoto mpendi kutamhitaji Tom Kaka, si kichwa kikubwa, si nini, mtoto hana dhambi. Baadaye akaja akaona sawa, ili kuweza kuweka mambo sawa, acha ni wajibu. Akaandika caption ndefu sana akiwaelezea maana ya Tom Kaka, kichwa kikubwa, si vimeenda. Kwa hizi comment za watu anaziona, lakini anaamua kuignore kwamba acha bana ndio wataongea.
Kama alivyompost yule mdada yule Jujuna, sijui Jujuda.
Ya watu ya yule Jujuda si Jujudu Mais wameweza watu wamekuja comment pale wanalalamika. Kwa nini unashindwa kumposti mjukuu wako, unafanyaje? Anaziona zile comment, sio kwamba azioni, lakini anaamua kupotezea, na baada anaendelea kumposti watoto wale wa upande wa pili.
Kwani Mama Dangote yeye aziamini DNA?
Si ndio hapo sasa. Atafuta daktari wake yeye mwenyewe, amtafuta kama mganga wa kienyeji anajua utaalamu wa DNA, apeleke apime.
Mama Dangote aliona nini labda?
Kaguzi mrefu.
Kwa sababu unajua Mama Dangote, msemo wa watu, nimesoma comment moja hivi kwamba tatizo wazazi wanaleta bifu mpaka kwa watoto.
Yeah,
Mama Dangote ana bifu na mamake Hamisa.
alafu akamuunganisha na Hamisa pia.
Akamuunganisha na Hamisa, akamuunganisha na mjukuu wake.
Akamuunganisha na mjukuu wake. Sasa hapo ndo changamoto inakuja, inakuwa ni series ya Kikolea. Episode ya 8.
Hapa unajua mimi hapa najiuliza kwamba kama story iko hivi kwamba Mama Dangote pamoja na Mama Hamisa ujanani mwao walishawahi kuchukuliana bwana, na Mama Hamisa akapata mtoto, yule mtoto akachukuliwa na mtoto wa Mama Dangote.
Okay. Beef ikaendelea. Yaani kama vile movie fulani za Kihindi.
Hivi unaonaje hapo hivi?
Unajua basi yule mwanamke kama itakuwa ndo hivyo basi yule mama anakuwa na huwa na kisilani.
Nani?
Mama Dangote. Yaani kama itakuwa ndo hivyo anatembea na kisilani, labda atakuwa na kisilani sana kwa sababu unakuja kuona kama alibeba chuki ya ujanani mpaka sasa hivi. Basi atakuwa ni mtu wa kipekee sana. Ndio maana
Sasa sema ndio hivyo, inabidi tu. Unajua kuna kipindi ambapo Hamisa Mobetto inavyosemekana story, lakini kwamba Hamisa Mobetto pamoja na mama yake walikoswa kodi ya nyumba.
yeah.
Wakaamua Hamisa Mobetto ampigie Diamond, baba Dylan kwamba bwana baba Dylan, sina kodi ya nyumba imekata.
Baba. Okay.
Basi mimi niko na mtoto wako, sasa tutaenda wapi?
Sure.
Mama Dangote, na unajua Diamond hawezi kutoa pesa bila kumshirikisha Maza.
Yeah, mzazi.
Kwa hiyo akampigia Maza akamwambia Maza A B C D E. Mama Dangote akasema hebu tulia wewe. Akaenda kuchukua video kwenye nyumba yake alafu akaipost kwenye mtandao wa kijamii, anasema kwamba kwenye Instagram yani.
Mfukuzwa.
Anasema ndo jamani nimefukuzwa kwenye nyumba ambayo nimepanga, naombeni nauli mwenu. Watu wakaanza acha kutukejeli bwana. Wewe unaishi kwako, umefukuzwa na nani?
Na nani? Vitu kama
Ina maana wewe toka lini umepanga Mama Dangote lini? Hebu acha kutukejeli Mama Dangote. Kumbe sasa ikaja kufumuka kwamba Hamisa Mobetto bwana na mama yake kumbe ndo kodi yao imeisha.
Ilikuwa imekata.
Lakini kwa sasa hivi Hamisa amejenga bwana.
Ya, Siva ana kwake, maisha yanaendelea fresh. Na Siva sasa kama anaweza kawa anakusudia hata hela ya kunanilia watoto wale.
So kama jana hivi kama hivi Mama Dangote sio hata hajamposti.
Yeah.
Inawezekana hata alimzuia hata Diamond labda asitume hela, lakini tunaona party kubwa ilifanyika.
Pati endelea. Lakini mimi naamini Diamond sidhani na huenda hata ametoa hela hata ya party nini mtoto wake zawadi kitu kama vile.
Diamond hana kinyongo na Hamisa.
Hawezi akamposti ashindwe kama kuna uhitaji wa kitu chochote, mamake labda amehitaji na ni Hamisa amesema sasa tumepesa kitu fulani nashindwa kumsaidia, unaona.
Kweli.
Mimi naamini alimsaidia kabisa na akafanya vitu kama vile.
Kweli.
Yeah.
Bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.